Kijana, usizubae zubae na kuwaza nimekosa ada ya shule, mchungaji naomba unilipie ada ya shule. Wewe haihitaji shule kusonga mbele, unahitaji kutumia akili yako. Pastor, sina ada ya shule, mchungaji nisaidie nikasoma. Mimi mwenzako na mimi sijasoma. You know, pastor, sina ada ya shule, naomba unisaidie angalau nimalize masters. Mchungaji, unajua kwenye ulimwengu wa leo ukiwa na digrii ya kwanza tu haitoshi, na jasho linamtoka yule, kumbe ni kukosa akili kule. Unajua huyu hana akili, huyu anafikiri kusoma ndio kuwa na maisha mazuri, anafikiri kusoma ndio kusafiri, anafikiri kusoma ndio kuwa mwanasiasa mzuri, anafikiri kusoma ndio kuanza duka zuri, anafikiri kusoma ndio kuanza biashara nzuri. Kumbe Mungu amempa akili ya kuanza mambo na kumaliza. Akili imo ndani yako, majibu ya mambo ya maisha yako yamewekwa ndani yako na Mungu, lakini akili yako imefungwa. Ninaamuru leo akili yako iamke. Amka wewe ulalaye usingizi kwa jina la Yesu. Amka wewe ulalaye usingizi, asema Bwana wa majeshi. Kuna nchi ya ahadi iko mbele zako, kuna hazina iko mbele zako. Amka, anza biashara. Amka, anza kusafiri tena. Amka, anza kuimba tena. Amka, anza kampuni tena. Amka, jiunge, anza. Unaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Kuna jamaa mmoja tulisoma naye sekondari, siku moja akanitumia message, Gwajima, unajua baada ya kuwa nimemaliza nilikwenda kusoma masters si wapi Uingereza, sasa hivi niko huku Ukerewe. Pastor Gwajima, naomba angalau nisaidie, tulisoma wote, tulikuwa form 1 wote, angalau nitumie kama 100,000 hivi, nataka nianze biashara ndogo ndogo. Nikamwangalia huyu kijana nikamhuzunikia kweli, alikuwa na akili ya mahesabu tu, hakuwa na akili aende wapi. Biblia inasema waziwazi, wana wa Israeli waliyajua matendo makuu ya Bwana, lakini Musa alizijua njia za Bwana. Alijua aendeje mpaka afike kule anakokwenda, alijua afanyeje mpaka yatokee yanayotakiwa kutokea, alijua ashike wapi mpaka majibu yanayotakiwa kutoka yatokee. Na mimi naamuru kuanzia leo, pokea akili ya kujua mahala pa kushika, ya kujua cha kufanya. Pokea akili ya hukumu za Mungu na maarifa ya Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema kuna siku moja tutaambiwa, mchungaji, ulipohubiri Kawe Jumapili ile ndio ilikuwa mara ya kwanza nikaanza kiwanda cha sementi, ndio kiwanda unachokiona hiki. Mchungaji, ulipohubiri mara ya kwanza ndio nikaanza kuwaza shule, ndio shule unayoiona hii. Mchungaji, ulipohubiri mara ya kwanza ndio nikaanza shamba, ndio shamba unaloliona hili. Ninalisha sasa hivi, nalima mpunga, nalisha Tanzania yote, nalisha Rwanda na Burundi. Mchungaji, nimefanikiwa sana, nimetumia akili aliyonipa Bwana. Anayeamini hayo, hebu naomba usimame, useme kwa sauti kubwa, useme leo ninaamuru akili yangu niipokee, nianze kutumia akili yangu kwa jina la Yesu. Mungu nisaidie, ninakemea vifungo vya akili nilivyowekewa na waganga wa kienyeji, ninaachilia vifungo vya akili kwa jina la Yesu. Naomba ukae. Naomba ukae. Sikiliza vizuri. Unisikilize vizuri. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 32. Ratakapa shitakapa. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya kwanza ya 12. First Chronicles 12:32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Hebu naomba usome. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Yaani wana wa Israeli walikuwa na kabila moja ambalo Ndilo lilikuwa think tank ya Israeli. Yaani walikuwa na makabila 12, lakini yamegawanyika kwenye vipande vipande. Kabila la Lawi, wale ni watu wa madhabahuni, hawana akili nyingi sana. Wao ni mambo ya dhabihu, mambo ya sadaka, mambo ya fungu la 10. Lakini wana kabila la Isakari ni watu waliowekewa akili ya kujua nyakati na nini watende kwenye wakati huo. Wamewekewa akili. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninapokea akili nijue cha kutenda na wakati wa kutenda kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninapokea akili ya kujua cha kutenda na wakati wa kutenda kwa jina la Yesu. Rudia tena, napokea akili ya kujua cha kutenda, napokea akili ya kujua cha kutenda, napokea akili ya kujua cha kutenda kwa jina la Yesu. Sikiliza vizuri. Ilikuwa ni idara ya Israeli inayojitegemea, na Mungu alichagua. Mungu akamwambia Musa, ujitwalie watu hao wenye akili, wajuao cha kutenda na wakati wa kutenda. Sikiliza vizuri sasa. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu ameweka akili ndani, ili kabla mtu hajamlilia Mungu akili yake hiyo itende kazi, iko na majibu. Of course kuna akili ya rohoni na akili ya mwilini. Tutakuja kuangalia baadaye katikati ya wiki akili ya rohoni na akili ya mwilini, na tutaona ambavyo jinsi unaweza kuemploy akili. You can employ akili, ukaifanya akili itende kazi. How can you release your understanding to be at work? Sasa nigusie kidogo sasa. Kwa hiyo Mungu alipokuumba ameweka akili ndani. Akili hii uitumie wewe. Nilimwambia siku moja mbunge mwingine mmoja kwamba Mungu amemuumba mtu akampa akili. Akili hiyo ya kuitosha familia yake, akili hiyo inamtosha mkewe, akili hiyo inawatosha watoto, akili hiyo inawatosha majirani. Kama akili mpaka inamtosha mkewe, inawatosha watoto, inawatosha majirani, basi inalitosha na taifa. Lakini kuna mtu anang'ang'ana kuwa kiongozi wa taifa, lakini akili hata yeye mwenyewe hazimtoshi. Mbali ya akili inatosha kwa mkewe, hata yeye mwenyewe hazimtoshi. Yaani anahangaika hangaika. Yaani he runs short. Yaani mwenyewe hazimtoshi yani. Unataka uongoze taifa, wewe mwenyewe hazikutoshi. Lakini sikiliza vizuri, hakuna mtu ambaye akili hazimtoshi. Lakini wachawi, nisikilize vizuri sasa. Nataka sasa nikuonyeshe ufalme wa shetani umejengwa kwa akili. Mungu alipokuumba wewe ameweka akili ya kutatua matatizo yako. Hiyo kiu ulionao ya kupambana, una kazi lakini unasikia Bwana, hapana, sikubaliani na kazi hii. Ndio nalipo milioni 3 kwa mwezi, lakini hapana, haijatosha. Hiyo ni akili ya Mungu. Ukimsikia mtu analipa milioni 4 hapa anasema hamna neno hapa, naridhika, yani nikusubiri tu mema, nikusubiri tu Bwana atutwae. Hana akili. The greatest enemy of your success is your today's success. Adui mkubwa wa mafanikio yako ni mafanikio yako ya leo. Ni nyumba yako uliyojenga leo, ni kiwanja chako ulichojenga leo, ndio adui wa mafanikio. Unapofanikiwa leo usirelax. Mwambie Mungu, nimemaliza hatua ya kwanza, nataka hatua ya pili zaidi.